Ziara ya siku mbili pia huko mpaka Machi 31 ambapo atakuwa amehitimisha ziara yake ya mataifa matatu barani Afrika na kuweza kurejea kule nchini Marekani. Tunatarajia basi pengine Kamala Harris atakapokuwepo hapa nchini Tanzania pamoja na ujumbe wake wataweza kuzungumzia masuala mbalimbali pengine na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan yanayohusu masuala ya eneo hili la ukanda wa Afrika Mashariki pamoja na dunia nzima kwa ujumla, lakini pia ikiwa pamoja na masuala ya demokrasia, ukuaji wa uchumi endelevu na wajumuishi, lakini vile vile basi pengine watakuwa wanazungumzia pia swala lazima la usalama wa chakula. Kama unavyofahamu kipindi hiki kwa upande huu, ukanda huu wa nchi za Afrika Mashariki ama hii upembe ya Afrika Mashariki, janga lile la ukame limekuwa likiziathiri sana nchi hizi za Afrika ya Mashariki, na hivyo basi pengine wataweza kuzungumzia sana lazima hilo la usalama wa chakula na kuona ni namna gani ambavyo ya kuweza kukabiliana basi na masuala hasa yale ya mabadiliko ya tabia nchi, kwa sababu hili limekuwa ni janga kubwa hasa kwa nchi hizi za Afrika ambao wao ni waathirika tu wa matokeo ya mataifa ya Magharibi. Bado kikundi cha ngoma cha JKT Mgulani, kikundi cha jeshi hicho kinapiga burudani hiyo kikiwa kinaweka mambo sawa kabisa kwa ajili ya kumkaribisha makamu wa rais wa Marekani Kamala Harris. Hebu tusikilize kidogo ngoma hii ama burudani hii ya kikundi hiki cha ngoma cha kutoka JKT Mgulani ambacho kinapiga kikiwa na bendera zile za Marekani vikipeperushwa na bendera za Tanzania, wakivaa fulana zao zenyewe nyeupe, na ukiziangalia vizuri fulana zao kwa mbele zina picha ya Kamala Harris, makamu wa rais wa Marekani, wakisema karibu nyumbani, jisikie uko nyumbani. Zinamwambia jisikie uko nyumbani. Na asili yetu sisi wa Tanzania ni ukarimu, anapokuja mgeni tunamkarimu. Kwa hiyo ndivyo ambavyo tunamkaribisha Kamala Harris hapa nchini Tanzania, katika ardhi yenye kisiwa cha amani Tanzania, akikaribishwa na ujumbe mzuri kabisa, akiambiwa karibu nyumbani, jisikie huko nyumbani, mgeni karibu. Na mtazamaji, kama ndio kwanza unajiunga nasi, karibu katika matangazo mbashara kabisa ya kumkaribisha makamu wa rais wa Marekani Kamala Harris ambaye anakuja kwa ziara ya siku mbili hapa nchini. Atakuwa akitokea kule Ghana kama nilivyokuambia hapo awali, na nikwambie tu kwamba uhusiano wa Tanzania na Marekani umekuwepo kwa miongo takriban miongo 6, na hii basi ni hatua kubwa pia ambayo inadhihirisha kwamba ushirikiano ama uhusiano kati ya nchi hizi mbili umekuwa kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu huyu pia ni kiongozi mwingine mkubwa zaidi ambaye pia anakuja katika ardhi hii ya Tanzania. Na nchi hizi mbili basi zimekuwa zikishirikiana ama zimekuwa zikifanya kushirikiana katika nyanja nyingi tu, kiuchumi, kidiplomasia. Nikwambie tu kwamba yako mashirika mengi ya kutoka Marekani ambayo yako hapa nchini, yamewekeza hapa nchini na kusaidia basi kupata Watanzania wengi kuweza kupata ajira kutoka katika mataifa haya ya Marekani. Lakini vile vile biashara basi imekuwa pia zikifanyika kwa kiasi kikubwa sana kwa upande wa Tanzania na Marekani. Kwa mwezi Disemba mwaka 2022 Marekani iliweza kuagiza ama kununua bidhaa kutoka Tanzania zikiwa zenye thamani, bidhaa kubwa kabisa ikiwa ni hizi madini ambayo ilikuwa na thamani ya takriban dola milioni 4.2, lakini hizo ni bidhaa ambazo ziliweza kuuzwa kwa mwezi Disemba mwaka 2022 ambazo ziliingizwa kwa wingi kule nchini Marekani.
Uwanja huo ukiwa umepambwa vizuri kabisa na bendera za Tanzania pamoja na Marekani, kuonyesha kwamba ni ujio wa rais, makamu wa rais wa Marekani Kamala Harris. Na taa sasa naona zinawashwa hapa kuashiria kwamba muda wowote kutoka hivi sasa mgeni wetu makamu wa rais Kamala Harris ambaye pia atakuwa anaongozana na mume wake watakuwa wakiwasili hapa katika ardhi ya Tanzania kwa mara ya kwanza kabisa, watakuwa wakiingia wakigusa ardhi ya Tanzania, kisiwa cha amani. Akiwa kule nchini Ghana, makamu wa rais Kamala Harris alizungumza na wanawake na akasema kwamba wanawake wanapaswa kupewa fursa ya kushiriki kwa usawa katika nyanja zote za maisha, ikiwa ni pamoja na nyadhifa za uongozi. Nyadhifa za uongozi kwa maana ya kwamba tunapaswa kuwaamini wanawake kuweza kuwapa katika nyadhifa mbalimbali za uongozi, na hili linadhihirisha kwa kiasi kikubwa sana. Na ndege hiyo imekwisha tua, ya Marekani bila shaka, ikiwa inakwenda kule kwa ajili ya kuweza kurudi basi na kuweza kukaa mahala pake kabisa kwa ajili ya kuweza wageni wao kushuka. Kushatua ndege hapa ya Marekani, bila shaka basi itakuwa ni Kamala Harris mwenyewe huyo akiwa anaingia hapa ama la. Lakini kwa hiyo nilikuwa nakwambia kuhusiana na maneno aliyozungumza Kamala Harris wakati akiwa kule nchini Ghana ya kusema kwamba wanawake wanapaswa kupewa fursa ya kushiriki katika kwa usawa katika nyanja zote za maisha, ikiwa ni pamoja na nyadhifa za uongozi. Hili linadhihirisha hapa nchini Tanzania. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni mwanamke ambaye ameliendesha kwa taifa hili vizuri kabisa kwa miaka hii miwili. Mafanikio makubwa kabisa tumeweza kuyapata katika kwa miaka hii miwili. Lakini pia kwa upande wa kwao kule nchini Marekani, nafasi ya juu kabisa kwa upande wa wanawake ni ya makamu wa rais wa Marekani Kamala Harris, ambayo pia inashikiliwa na mwanamke kwa mara ya kwanza kabisa, na umeonyesha msimamo mkubwa, umeonyesha uongozi thabiti kabisa hawa wawili. Kwa tunapaswa kuweza kuwaamini wanawake, kuweza kuwapa majukumu nao basi kama vile ambavyo majukumu hayo sisi wanaume tunakuwa tukiyafanya katika nyanja mbalimbali. Ndivyo ambavyo Kamala Harris pia amekuwa akisisitiza hilo alipokuwa kule nchini Ghana. Tayari ndege imekwisha tua hapa ya Marekani. Ndege hiyo ya taifa la Marekani ndio inazunguka kule kwenye runway ile kwa ajili ya kuweza kuja na kufika sehemu basi mahala pake kabisa, ili basi wageni wetu waweze kushuka na kuweza kusalimiana na wageni walioko hapa, wenyeji wao hasa walioko hapa katika uwanja wa ndege wa kimataifa Mwalimu Julius Nyerere jijini Dar es Salaam Terminal 1, wakiweza kulakiwa vizuri kabisa na tukiweza kuona basi yale matunda ambayo Watanzania watakuwa wakiyapata kutokana na uhusiano mzuri wa mataifa haya mawili ambayo kwa kweli tunapaswa kujivunia kuja kwa kiongozi kama huyu mkubwa kabisa, kwa sababu kuna nchi zaidi ya 50, nchi 54 za Afrika, lakini amechagua mataifa matatu tu, Tanzania ikiwemo. Kwa hiyo Watanzania tunapaswa kujivunia hasa kwa kuweza kupata ugeni huu adhimu kabisa wa makamu wa rais wa Marekani Kamala Harris. Ndege hiyo ikiwa inajongea taratibu mpaka katika ile ngazi ile ambapo watakuwa wakishuka na kuweza kukutana na wenyeji wao hapa nchini Tanzania. Ndege hiyo ikiandikwa United States of America, yani Marekani. Mapambo mengi mbalimbali hapa yakiwa yamewekwa katika uwanja huu wa ndege, picha za Kamala Harris na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan zikiwa basi zimetaragad katika uwanja huu wa ndege wa kimataifa Mwalimu Julius Nyerere Terminal 1. Hali kadhalika bendera basi zile za mataifa haya yote mawili nazo pia zikiwa zinapamba uwanja huu wa ndege Terminal 1. Ndege hiyo na kikundi cha ngoma kwa kweli kinapiga burudani moja nzuri sana. Burudani yetu sisi Ni kumkaribisha mgeni, kumlaki mgeni kwa burudani yetu ya asili. Ndivyo ambavyo kikundi hiki cha JKT Mgulani ikiwa kinafanya hivyo, kinapiga ngoma kwelikweli kwa madaha kumkaribisha mgeni wetu ambaye muda wowote ule kutoka hivi sasa ataweza kutua, ataweza kutoka basi na kukanyaga ardhi ya Tanzania na kuandika historia kuwa ni mmoja wa viongozi wengine wakubwa kabisa wa taifa tajiri duniani la Marekani kuweza kufika katika ardhi ya kisiwa cha amani barani Afrika, Tanzania, kuweza kuwasili hapa na kukutana na mwenyeji Dr. Samia Suluhu Hassan na kuweza kuzungumza mambo ambayo yataweza kunufaisha Watanzania, kadhalika basi wa Marekani pia wataweza kunufaika nao, na hivyo basi kunufaisha mataifa haya, wananchi wa mataifa haya yote mawili kwa namna moja ama nyingine. Wakija wawekezaji hapa nchini kutoka kule Marekani watawekeza hapa, watapata kipato, lakini vile vile sisi pia tutapata kipato na Watanzania tutapata kipato, lakini vile vile pia Watanzania watapata ajira ambayo pia itawawezesha kupata kipato, nchi itaendelea, itapata mapato, tutakuwa kiuchumi na kuweza kusogea kutoka kwenye uchumi wa kati wa chini na pengine basi tukafika uchumi wa kati wa kati ama uchumi wa kati wa juu na kwenda kuwa mmoja, pengine baadaye huko utakuja kuwa moja ya mataifa ambayo pia yameweza kukua zaidi kiuchumi. Na vitu vinaweka sawa hapo kwa ajili ya makamu wa rais kuweza kutoka sasa akaweza kusalimiana na wenyeji ambao wamekuja kumlaki hapa uwanja wa ndege. Wewe mtazamaji ambaye ulioko huko nyumbani, kama unajiunga nasi, tupo hapa katika uwanja wa ndege wa kimataifa Mwalimu Julius Nyerere, matangazo mbashara kabisa kuweza kumkaribisha makamu wa rais wa Marekani Kamala Harris ambaye anakuja hapa nchini kwa ziara ya siku mbili. Na nikufahamishe tu kwamba ziara hii ni anaitikia ule mwito alioupata kutoka kwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan wakati alipozuru kule taifa la Marekani, wakati akilivyokwenda kuzindua filamu ya The Royal Tour, akakutana na Kamala Harris akamwalika njoo nyumbani. Kamala naye ameitikia wito huo na kuweza sasa kuja hapa nchini kutimiza ile ahadi aliyokuwa imeweka kwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba atakuja kuzuru taifa hili la Marekani. Lakini si hayo tu, pia katika ule mkutano wa Marekani na viongozi wa bara la Afrika ambao ulifanyika kule Marekani, na uwanja, mlango wa ndege sasa umekwisha funguliwa na wageni mbalimbali hao ndio wanatoka katika ndege hiyo ambayo imempokea basi, ambayo imekuja na makamu wa rais Kamala Harris. Bila shaka muda wote ule ataweza kutoka na kuweza kusalimiana basi na viongozi mbalimbali ambao wamekuja kumlaki katika uwanja huu wa ndege. Na ahadi pia ambayo ilitoa Rais Joe Biden wa Marekani ni kwamba naye pia atakuja, viongozi mbalimbali watakuja kuzuru hapa katika bara la Afrika, lakini pia yeye mwenyewe pia atakuja kuzuru ama kutembelea bara la Afrika na kuweka basi uhusiano wa karibu kabisa kati ya taifa lile tajiri kabisa duniani kiuchumi la Marekani na mataifa ya Afrika. Utakumbuka tu waziri wa mambo ya nje wa Marekani alitembelea pia mataifa kadhaa ya Afrika, lakini vile vile mke wa mama Biden alikwenda kule nchini Kenya, alitembelea kule nchini Kenya akatoa msaada kwa wale waathirika wa janga la ukame ambao waliweza kupata, ambao limewapata katika janga kubwa kabisa la ukame kwa kipindi cha kirefu zaidi. Akaweza kutoa msaada kuweza kuwasaidia waathirika wote ambao wamepata kadhia hiyo ya swala zima la ukame. Na hivi sasa basi makamu rais Kamala Harris naye anakuja nchini Tanzania, ni kuonyesha basi viongozi mbalimbali wa taifa hili tajiri duniani wakiweza kupita huku na kule barani Afrika kuweza basi kuweka kuna uhusiano wa karibu zaidi kati ya taifa hilo tajiri duniani na mataifa ya Afrika.
Mgeni wetu Kamala Harris, makamu wa rais wa Marekani, aweze kutoka kwenye ndege hiyo, na atakapotoka basi itakuwa ni ashiria kwamba sasa amekwisha wasili rasmi katika ardhi ya Tanzania, na protokali mbalimbali basi zitaweza kufuatwa hapo kabla ya kesho kuweza kukutana na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ili basi aweze kufanya mazungumzo naye ya masuala mbalimbali ambayo yataweza kunufaisha taifa hili la Tanzania. Viongozi bila shaka sasa muda wowote ule makamu huyu wa rais Kamala Harris ataweza kuwasili. Viongozi hao naona wakiwa wanakwenda sasa kwa ajili ya kwenda kumlaki, wanakwenda kumlaki makamu wa rais Kamala Harris ambaye muda wowote kutoka hivi sasa ataweza kutoka kwenye hiyo ndege na kuzungumza na viongozi, kusalimiana na viongozi mbalimbali ambao wamekuja hapa kuja kumlaki makamu wa rais wa Tanzania Dr. Philip Mpango ndiye amekuja hapa katika uwanja wa ndege kuja kumlaki makamu wa rais wa Marekani Kamala Harris kabla ya hapo kesho kuweza kukutana naye mwenyeji wake hasa Dr. Samia Suluhu Hassan. Burudani bado inapigwa, bado kikundi cha ngoma cha Mgulani kinatumbuiza. Kikundi cha jeshi hicho cha ngoma cha Mgulani bado kinatumbuiza. Nao wageni ambao wameongozana na makamu huyu wa rais wakipiga picha mbalimbali kuweza kujionea na ukumbusho kwamba bwana, hii nilikuwa hapo Tanzania na pale nililakiwa na kikundi cha ngoma kilikuwa kikipiga burudani moja nzuri kweli kweli. Hali ya hewa pia ilikuwa ni hali ya hewa pia ni nzuri, mtazamaji wa TBC, katika uwanja huu wa ndege wa kimataifa Mwalimu Julius Nyerere. Kimvua mvua mchana mchana kalipiga kidogo hapa, kwa hiyo hali imekuwa nzuri kidogo, si joto kama lile ambalo limekuwepo katika kipindi kifupi cha nyuma hapo, kaubaridi kidogo kwa mbali hivi sasa. Naam, viongozi wako tayari pale kwa ajili ya kumkaribisha makamu wa rais Kamala Harris. Wako wengine pia ambao hawakuonana kwa muda mrefu, wakiweza kuonana nao wanakumbatiana kuweza kukumbushana, hey, ili tumekutana na leo, umeona hiyo. Lakini nikwambie tu kwamba baada ya hapa atakwenda kule Zambia, napo atafanya ziara ya siku mbili akiwa huko nchini Zambia. Naam, makamu wa rais Dr. Philip Mpango yuko tayari kabisa kuweza kumlaki mgeni wake Kamala Harris, makamu wa rais wa Marekani huyo, akiwa ni mwanamke wa kwanza kushika wadhifa huo katika historia ya Marekani, lakini anakuwa ni makamu wa rais wa 49 wa taifa hilo la Marekani. Tumekuwa na historia kweli kweli, mwanamke wa kwanza kuwa makamu wa rais katika historia ya Marekani anakuja hapa nchini Tanzania kukutana na kiongozi mwingine wa juu kabisa, Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye ni mwanamke wa kwanza pia katika historia ya Tanzania kushika wadhifa wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambao sasa tunasherehekea miaka miwili ya mafanikio ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye kwa kweli ametuongoza kwa ustadi mzuri kabisa katika kipindi hicho cha miaka miwili mpaka hivi sasa tukiwa tunasherehekea mafanikio mbalimbali katika nyanja mbalimbali za kiuchumi, kisiasa, Pamoja na kiutamaduni, ambayo kwa kweli tunapaswa kujivunia mafanikio haya makubwa ambayo yamepatikana katika kipindi hiki kifupi cha miaka miwili. Bado mambo hayajakaa sawa, bila shaka mambo yanakuwa sawa huko. Yatapokuwa sawa tu, muda wote ule Kamala Harris ataweza kutoka na kukutana basi na makamu wa rais wa Tanzania Dr. Philip Mpango. Naam, huyo mgeni wetu huyo akiongozana na mumewe wanatoka wakiwa wanapungia mkono viongozi mbalimbali na Watanzania ambao wamekuja hapa kumlaki Kamala Harris. Anatoka kwa mara ya kwanza kabisa, anaingia akifika katika ardhi hii ya Tanzania. Naam, anasalimiana sasa na makamu wa rais Dr. Philip Mpango. Karibu nyumbani, jisikie uko nyumbani Kamala Harris. Bila shaka atakuwa ni maneno ambayo Dr. Philip Mpango anamwambia Kamala Harris, karibu nyumbani. Tanzania ni nchi ya amani, Tanzania ni nchi ya upendo, ya ukarimu, ambayo inamkaribisha mgeni na kumkarimu kweli kweli. Karibu sana. Naam, sasa anapata mashada ya maua. Mtoto huyo amempelekea Kamala Harris, makamu wa rais huyo wa Marekani, mashada ya maua na kuzungumza naye mawili matatu hivi. Sasa ni rasmi tunaweza kusema kwamba Kamala Harris, makamu wa rais huyo wa Marekani, amekwisha wasili hapa nchini Tanzania. Anasalimiana basi na waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki Dr. Stergomena Tax, na vile vile mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla akiweza kusalimiana naye. Basi hapo viongozi hao mbalimbali anasalimiana nao na kutambulishwa kwake. Ni mtu anaonekana kama mwenye furaha kweli kweli, ambaye sasa ameingia katika ardhi ya Tanzania, na hii basi ni katika kuimarisha zaidi uhusiano baina ya mataifa haya mawili ya Tanzania pamoja na Marekani, ambayo imekuwa nayo katika kipindi kirefu zaidi, takriban miongo 6 hivi sasa toka pale walipoanza mahusiano ama uhusiano mwaka 1961. Kizungumza huyo na balozi wa Marekani hapa nchini Tanzania, right, wanazungumza mawili matatu. Bila shaka bado makamu wa rais wa Marekani akiwa pamoja na makamu wa rais wa Tanzania Dr. Philip Mpango ni anaonekana mwenye furaha, mtazamaji wa TBC, uso wake ukiwa umejaa tabasamu kweli kweli. Piga ngoma nao akimfurahia zaidi, kundi cha ngoma hicho kikiwa kinamfurahia zaidi na kumuonyesha utamaduni wa Kitanzania wa kucheza ngoma. Hebu nikupe burudani kidogo mtazamaji wa TBC uweze kuiona hiyo ya ngoma pamoja na Kamala Harris akiweza kushuhudia burudani hiyo akiwa na mumewe, akiongozana naye mumewe ambaye kwa kesho Kamala Harris atakuwa na mazungumzo na Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini pia atapata futari. Kama unavyofahamu, basi hiki ni kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhan. Pengine miongoni mwa topic ambazo wataweza kujadili viongozi hawa wawili katika mazungumzo yao, bila shaka yatahusisha masuala zima ya demokrasia au ukuaji wa uchumi endelevu pamoja na jumuishi. Lakini si hayo tu, watazungumzia bila shaka watazungumzia masuala zima ya usalama wa chakula, Makamu wa rais tayari amekwisha ingia kwenye gari hilo, na mumewe wamekwisha ingia kwenye gari lao tayari kuondoka kwenda kupumzika usiku huu, tayari kabisa kwa ajili ya siku ya kesho ambayo itakuwa ni ya pilika pilika nyingi tu za hapa na pale, ili basi atakapohitimisha ziara yake ataondoka kuelekea kule nchini Zambia, ambapo napo kule atakutana na viongozi wa taifa hilo, atakutana na rais wa nchini Zambia, atazungumza naye mawili matatu naye, halafu atafanya ziara pale ya siku mbili, na kisha baada ya hapo Machi 31 ataweza kurejea sasa kule nchini Marekani. Ama hakika tunapaswa kujivunia ujio wa makamu wa rais Kamala Harris hapa nchini Tanzania, kwa sababu si tu kudhihirisha dunia kwamba Tanzania ni kisiwa cha amani, ni kisiwa cha demokrasia ambayo iliyokomaa zaidi, bali ni nchi ambayo inawaalika wageni na kuweza kuzungumza nao mawili matatu na kuwapa fursa zaidi za kuweza kuja kuwekeza hapa nchini. Msafara wa Kamala Harris ndio unaanza kuondoka taratibu katika uwanja wa ndege wa Mwalimu Julius Nyerere Terminal 1, ukiwa unaondoka sasa kwenda kupumzika, halafu kesho waanze kwanza sasa ile ratiba nyingine tena, ambapo ataalikwa sasa ama atalakiwa na mwenyeji wake kule Ikulu hapa jijini Dar es Salaam. Atakutana naye msafara huo ukiwa unaondoka taratibu katika uwanja huu wa ndege. Magari hayo bila shaka ililetwa na ndege zile mbili. Kuna ndege mbili zilikuja hapa, mtazamaji wa TBC, ziliingia majira ya saa 12 hivi. Ni ndege mbili kubwa kwelikweli. Bila shaka basi ndizo ambazo zilileta gari hizi za Marekani, kama hiyo ambayo inapita hapo hivi sasa, ama hizo hapo zinazopita hivi sasa ambazo zimembeba huyu makamu wa rais Kamala Harris ambaye sasa ni rasmi kwamba yupo katika ardhi ya Tanzania kwa ziara yake ya mwaliko wa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan aliyompatia akiwa kule nchini Marekani wakati wa uzinduzi wa filamu ile ya Royal Tour. Msafara huo, mtazamaji wa TBC, nilikuwa nakwambia kwamba tunapaswa kujivunia kwa kiasi kikubwa sana ziara hii ya makamu wa rais. Ni kiongozi wa juu wa Marekani, ama wa pili wa juu zaidi baada ya tu ya rais wa Marekani Joe Biden. Nafasi ya pili basi ni ya makamu wa rais ambaye ni Kamala Harris. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba tunajivunia sisi wa Tanzania kuweza kuwaalika hawa viongozi wa juu kabisa wa taifa hili tajiri hapa nchini, ambapo anafuata nyayo basi za viongozi wengine ambao waliweza kufika hapa wakiwa madarakani. Barack Obama aliweza kuja hapa pia, lakini si tu yeye, lakini George Bush ambaye pia ni alikuwa rais wa Marekani, naye pia aliweza kuja hapa nchini kwa ziara ya kikazi. Bendera hizo, mapambo hayo yakisema kwamba karibu Tanzania, Mheshimiwa Kamala Devi Harris, jisikie upo nyumbani, ndio ambayo imetaradadi katika uwanja huu wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Nyerere, Terminal 1. Naam, Kamala Harris, makamu wa rais huyo wa Marekani, amekwisha ondoka tayari katika uwanja huu wa ndege. Sasa ni zamu ya mwenyeji wake aliyemlaki hapo uwanja huu wa ndege, makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango, naye basi aweze kuweza kuondoka kwenda kupumzika tayari kabisa kwa sababu kwa ajili ya siku ya kesho, ambapo pia atakutana na Kamala, atakutana na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ili basi waweze kuzungumza mawili matatu. Wa vijana wenyewe wa mjini wanasema wazungumze wayajenge, ndivyo ambavyo wanasema vijana wa mjini kwamba wakutane wazungumze wayajenge.
Na tunaamini kwamba watayajenga kwa manufaa ya Tanzania na Marekani. Makamu wa Rais akipungia na kikundi cha ngoma cha JKT Mgulani cha jeshi hilo, JKT Mgulani, akiwapungia kweli kweli kwa kazi ambayo kwa kweli wameifanya kwa ustadi mkubwa sana. Walikuwa na shauku kubwa sana, tulikuwa tumekaa nao sehemu kabla makamu wa rais huyu Kamala Harris hajafika hapa ama hajawasili, wakawa wanaendelea kufanya mazoezi ya nyimbo ambazo wanaziimba ya kumkaribisha makamu wa rais wa Marekani Kamala Harris, na walikuwa wakiziimba kwa madaha kweli kweli. Wako baadhi ambao walikuwa wamefunga, baada ya kufungulia tu nguvu zilirudi kweli kweli, kwa wale wakiimba kwa furaha, nyuso zao ukiziona zina furaha kweli kweli, kwamba wanamkaribisha mgeni wa taifa kubwa kabisa la Marekani akija hapa nchini kwa mara ya kwanza kabisa kuweka historia kuwa makamu wa kwanza wa rais wa Marekani mwanamke kuweza kufika hapa nchini. Si tu mwanamke, lakini ni makamu wa rais wa kwanza kuweza kuwasili hapa nchini Tanzania kwa ziara ya kikazi. Kwa hiyo ni jambo ambalo ni la kujivunia. Msafara huo wa makamu wa rais Dr. Philip Mpango nao unaondoka katika uwanja huu wa ndege wa Terminal 1 ukiwa umemaliza ile kazi ya kuweza kumlaki mgeni wetu, mgeni wa taifa Kamala Harris ambaye amekuja hapa kwa ziara ya kikazi na atafanya mazungumzo basi na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan hapo kesho. Kikundi cha ngoma bado kinatumbuiza hapa katika uwanja huu wa ndege. Na mtazamaji wa TBC, kuondoka kwa makamu wa rais Dr. Philip Mpango katika uwanja huu wa ndege wa kimataifa Mwalimu Julius Nyerere Terminal 1, nasi TBC hatuna la zaidi ila nikwambie tu kwamba hapo kesho ratiba nzima, ratiba zote za makamu wa rais Kamala Harris zitakujia mbashara kabisa kupitia TBC 1 na TBC Taifa. Kwa hivyo basi wewe macho yako yaelekeze TBC 1 na masikio yako basi yaelekeze TBC Taifa kuweza kupata matangazo mbashara kabisa wa matukio yote ambayo mgeni wetu, mgeni wa taifa Kamala Harris atakuwa akiyafanya hapa nchini Tanzania kwa siku ya kesho. Kwa niaba ya crew nzima ama wafanyakazi wote ambao wamefanikisha matangazo haya kutoka hapa uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Nyerere, mimi naitwa Ahmed Salum, nikutakia usiku mwema. Kwako Shamimu Mlacha hapo.
Shoprite.